Sasa mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Kilimanjaro na tupo mita fulani hivi inaitwa Marangu Waterfalls, ni maporomoko ya maji of course kutoka mlima Kilimanjaro, na nimekutana na Steve Nyerere, yeye amejipanga zaidi kwa ishu ya kesho kuhusiana na Twenzetu Kileleni HK Challenge. Ni aje Steve?
Ah, salama kama unavyoniona. Inaitwa 4x4.
Yeah.
Hii 4x4 nimejipanga vizuri. Mimi mlima sianzi kesho kupanda. Mimi mlima nitapanda usiku huu. Navyoambia usiku huu nitakuwa napanda mlima. Nyinyi na kati mnakuja kupanda, mimi ndo nashuka. Kwa hiyo tutakutana njiani.
Umeshafanya tayari mazoezi ya awali?
Mazoezi kwa kweli niliyofanya niko vizuri. Vitu vya strategically vya kwenye mwili niko vizuri. Upcoming ya kichwa iko vizuri. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana na nasema nitapanda mlima mara 7. Nitakwenda nitashuka, nitakwenda nitashuka, nitakwenda nitashuka mara 7. Na kikubwa zaidi nilichofurahi kwa Tanzania hii, lazima kila Mtanzania ajivunie nchi yake. Kiukweli kabisa Kigwangalla ametutendea haki, hususan sisi wasanii, kwa sababu haya mambo tulikuwa hatujawahi kuyaona. Tunaonaga kwenye sinema, tunaonaga kwenye vipindi vya TV, lakini leo tumeviona live kwa macho yetu. Maji yanavyoporomoka, alafu maji yanaporomoka, mengine matamu, mengine yapo kama ice cream, maji balaa kiboko. Kwa hiyo mimi nataka kusema nimshukuru Mheshimiwa Kigwangalla kwa ile aliyotufanyia sisi, katutendea haki, hajatunyanyapaa hata kidogo. Na viongozi wengine, mawaziri wengine wanaona kama kuna nafasi kubwa ambayo wasanii wanahitajika, basi wasogezwe karibu. Ndio serikali ya awamu ya 5 inasema umoja wetu ndio nguvu yetu.
Jana Dude alifanya mazoezi kwa kilomita 3 tu, lakini alichoka sana mpaka nusu abebwe. Wewe unajifariji kwa lipi labda kwa sababu kufanya hata haya mazoezi?
Huwezi ukanifanisha mimi na Dude. Dude ameelemewa kimwili. Umenielewa? Dude ameelemea kimwili, ameelewa kitambi, ameelemewa kifua. Mimi ukiniangalia niko strong, strong boy. Umeshani, na ndio maana nimekuhakikishia mimi kama timu, basi timu Mbao FC. Sijui umenielewa bwana. Mimi naenda nashuka, naenda nashuka. Usinifanishe na watu wadogo wadogo. Mimi ni, yani nataka nikwambie nimejipanga. Nimejipanga kwenye mlima Kilimanjaro. Haijawahi kutokea. Watanzania tu wasubiri picha zangu nikiwa nimepiga kule juu, nimeshika bendera ya Tanzania. Alafu wasubiri wakati nashuka, na wasihangaike sana kubeba ambulance kwamba Steve anaweza akachukuliwa bana ambulance au nini, hapana. Nataka niwaonyeshe jinsi gani nilivyokuwa strong boy.
Hatujaona wasanii wengi wakijitokeza hususan wa muziki hivi. Una wito gani wa kuambia wewe kama kiongozi pia?
Kuna watu hawajiamini, wanaona kama sio kila kitu lazima utumike kwa fedha. Kuna kitu kingine kitumike kwa ajili ya uzalendo wa nchi yako. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kwamba jamani, muda mwingine tunapopata fursa kama hizi za kuona tu, unajua unapoona unapambazuka akili. Umeshanielewa? Unasema kumbe inawezekana. Mimi leo bila Hamisi nisingejua kwamba kuna location nyingine ya kuweza kufanyia industry ya filamu ikasogea wapi mbele. Huku ni zaidi ya location. Tumekuwa tunazoea location tu kwamba Dar es Salaam, Mbagala, sijui wapi, lakini location ya huku ukifanya kitu, script imetulia, ukatengeneza kitu, unaweza ukatengeneza kitu kizuri.
Bongo Movie yenyewe imezoea sana kufanya zile kazi zenu kwenye magorofa manini. Umejipanga kuja maeneo kama haya pengine kufanya kazi ngumu zaidi kama hizi, location kama hizi?
Ndio maana nimesema kwamba sisi hapa, mimi, JB, Dude na wengine wanakuja wako njiani. Tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza tukafanya filamu moja kupitia Hamisi Kigwangalla ambayo haijawahi kutokea. Na tumejipanga kutengeneza filamu hii. Mwezi ujao tutakuja tena huku location kuhakikisha kwamba tunaenda kutengeneza mzigo wa maana kwa Tanzania.
Neno moja kwa Mheshimiwa Kigwangalla.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Kigwangalla. Kwa nini sisi? Alikuwa na uwezo wa kuita watu wake, alikuwa na uwezo wa kuita watu fulani hivi, umeshani wawekezaji wakubwa, kutuita sisi ameonyesha ni jinsi gani alivyokuwa mzalendo katika taifa hili. Umeshanielewa? Kwa hiyo nimpongeze sana Bwana Hamisi, na mimi namtakia kila la heri na nawaambia hatutamwangusha, tuko vizuri. Anisubiri wakati nashuka kileleni ndio atajua mimi nani.
Okay.